Unapoanzisha biashara ya vyombo vya nyumbani, jambo la msingi ambalo unatafakari ni kupanua biashara iongezeke na kuwa kubwa. Sababu gani zinaweza kuchangia biashara yako ya vyombo vya nyumbani isiongezeke na kuwa kubwa? Sababu kubwa za biashara kudumaa ni kutofahamu mbinu au mikakati ya kutekeleza ili biashara ipanuke na kuwa kubwa. Video hii inaeleza jinsi ya kutekeleza mikakati mitatu ili upanue biashara ya vyombo vya nyumbani. Tunakuomba subscribe huduma zetu za video ili usikose kuona video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie mikakati mitatu ya kutekeleza ili upanue biashara yako ya vyombo vya nyumbani. Kama unamiliki biashara ya vyombo vya nyumbani, inabidi utekeleze mikakati mitatu ifuatayo ili ufanikiwe kuongeza ukubwa wa biashara yako. Moja ni mkakati wa kupunguza gharama za kuendesha biashara. Biashara zinazofanikiwa ni zile ambazo zinahakikisha zinapunguza gharama za kuendesha biashara. Gharama za kuendesha biashara ya vyombo vya nyumbani zinatakiwa ziwe chini zaidi kuliko za washindani wako wa biashara. Maeneo ya kupunguza gharama za biashara ya vyombo vya nyumbani ni kama ifuatavyo. Moja ni gharama za kununua vyombo vya nyumbani. Mbili ni gharama za kusimamia biashara, na tatu ni gharama za kifedha za biashara. Ukifanikiwa kupunguza gharama za biashara, inakupa nafasi ya kupunguza bei za vyombo vya nyumbani kuwa chini kuliko bei za washindani wako. Mbili ni mkakati wa kutofautisha ubora wa bidhaa za vyombo vya nyumbani. Biashara za vyombo vya nyumbani zinazofanikiwa hujitofautisha kwa kuwa na vyombo vya nyumbani ambavyo ni bora zaidi kuliko vile vya washindani. Kujitofautisha kunaweza pia kuwa kwa aina ya huduma inayotolewa ambayo ni bora zaidi kuliko wanazotoa washindani. Jambo la msingi hapa ni kuwa wateja ndio wanaotakiwa kutofautisha ubora wa vyombo vya nyumbani. Vile vile ubora wa huduma ukilinganishwa na huduma za washindani wako. Mifano ya kutofautisha biashara ni pamoja na saa za kufungua biashara, ufungaji wa makasha ya vyombo vya nyumbani vya wateja, utoaji wa usafiri kwa wateja wanaonunua vyombo vya nyumbani na kadhalika. Namba tatu ni mkakati wa kuweka msisitizo katika kila unachofanya katika biashara ya vyombo vya nyumbani. Unapochagua mikakati ya kupanua biashara ya vyombo vya nyumbani, hakikisha unaweka msisitizo katika kile ulichochagua. Kama umeamua kutumia mkakati wa kupunguza gharama za uendeshaji biashara, basi unatakiwa kuweka msisitizo wa kupunguza gharama za uendeshaji. Sasa hebu tuangalie mifano ya mikakati ya kupanua biashara ya vyombo vya nyumbani kama ifuatavyo. Moja ni kutoa usafiri kwa wateja wanaonunua vyombo vingi kwa mpigo. Kuvutia wateja, unashauriwa kutoa huduma ya kusafirisha vyombo bure kwa wateja wanaonunua vyombo vingi kwa mpigo. Mbili ni kupunguza bei za vyombo siku maalum. Njia mojawapo ya kushawishi wateja wanunue vyombo vingi ni kupunguza bei ya baadhi ya vyombo siku maalum ambayo utakuwa umechagua. Tatu ni muda tofauti wa kufungua na kufunga biashara ya vyombo vya nyumbani. Kuweza kukabiliana na upinzani ndani ya soko, unashauriwa kubuni muda mzuri wa kufungua na kufunga biashara ukilinganisha na muda wa wapinzani wako wa biashara. Nne ni kutoa zawadi kwa wanaonunua vyombo vingi.
Kuweza kukabiliana na upinzani, unaweza kuanzisha utaratibu wa kutoa zawadi kwa wanunuzi wa vyombo unaowachagua wakati fulani wa mwaka. Mfano ni pale unapotoa zawadi ya chupa za maji kwa kila mteja ambaye anakuwa amenunua pressure cooker. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutekeleza mikakati mitatu kupanua biashara ya vyombo vya nyumbani. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.